Kwa matokeo.
Asante.
Ehe. Labda tuzungumzie tu kiujumla namna ambavyo mmeyapokea matokeo kama nyie Mbeya City baada ya kumtandika bingwa mtetezi bao 1-0 huko nyuma awali.
Sisi hatujampiga goli ila tumesuluhu moja, tumesuluhu bila bila. Alafu pili, si furaha yetu kutokana na nini? Hawa jamaa wanaongea sana. Umeona? Tumetoka mtaani wanatuambia mnaenda kupigwa 10 leo. Sasa tukaambia mpira upo hivyo. Mpira upo uwanjani dakika 90. Hizo kelele wanazopiga wazoee kupiga kwenye magazeti yao na vyombo vya habari vya kwao. Umeona? Lakini mpira hamna kitu, mwenyewe umeona. Unachocheza pale hamna kitu zaidi ya refa kufanya ujinga ujinga wake pale, analazimisha matokeo. Ndio kilichobaki hicho.
Okay, leo mliwawini wapi Yanga? Tumeona midfielder ya Yanga alikuwa imeshikwa sana katika eneo la katikati, lakini tumeona wachezaji wa Mbeya City waliingia na speed kubwa sana. Kitu gani ambacho umekiona kwa Yanga leo?
Sisi kama Mbeya City tumewini. Kuna mtoto mmoja aliyevaa jezi namba 2 anaitwa Azizi, anatokea pande za Kela pale, ni mdogo wangu kabisa, namjua mimi. Yule mzee wa kazi kazi yule. Wewe muona kila anachofanya Fei Toto anaharibu, kila anachokuja nani anaharibu. Ndio kata umeme ya Mbeya City, na ndio nilichowaambia mimi kwamba nakuja nina mtoto wangu mlizoea, ila safari hii hampati matokeo. Mtakachojitahidi ni pointi 1, ila nitawapiga, na ndio kilichotokea.
Kwa hiyo Mbeya City msimu huu.